Hubz Radio Eldoret, tuning good vibe, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Imetimia saa 7 mchana majirani ya Afrika Mashariki, ni wakati wa kupokea dira kamili la Hubz Radio. Mimi ni Gidion Ngenoh, hujambo na karibu. Tuanze na taarifa ambapo siku 30 zimesalia kabla ya mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 na 9 kuanza. Changamoto zinaonekana kujitokeza kwa maandalizi ya mpito. Serikali kwa upande mwingine inasema kuwa imejiandaa na iko tayari kwa sekondari ya juu, ilhali wachapisha vitabu wakisema kuwa bado hawajaanza kuchapisha vitabu. Tumpate mwanahabari wetu Esther Namarome na mengi zaidi.
Huku wanafunzi wa gredi ya 9 wakijitayarisha kwa mpito wa sekondari ya juu, serikali inahakikisha kuwa mipango yote inaendelea kukamilika.
I want to tell you is that right now we have 2.4 million spaces in senior school and we have 1.2 million learners. So we have enough capacity in our senior school for transition.
Bali na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanajiunga na sekondari ya juu, washikadau pia wanaangazia mahitaji mengine kama vile vitabu kama sehemu muhimu ya mpito huu. Sasa chama cha uchapishaji vitabu nchini Kenya kilichopewa jukumu la kufikisha vitabu shuleni kinasema mzigo wao wa kazi utakuwa mzito zaidi.
The learning areas are more than 35 learning areas, and those learning areas must be taken care of because we must take care of every desire of the Kenyan child. We have the capacity to supply all those learning areas.
Shughuli hii itagharimu serikali shilingi bilioni 5. Wachapishaji wanasema watakamilisha tu marekebisho ya vitabu vilivyoidhinishwa na KICD kabla ya kuanza kuchapisha vitabu vya gredi ya 10. Lakini wanasema serikali bado ina deni kubwa la shilingi bilioni 3 ya vitabu vingine vya mfumo mpya wa elimu.
And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10.
Wakati huo huo, wachapishaji wameitaka serikali kufuta ushuru wa asilimia 16 unaotozwa vitabu kama njia ya kufanya vitabu kupatikana na wote. Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Esther Namarome.
Tukisonga mbele msikilizaji, ni kwamba viongozi wa serikali ya kitaifa wameendelea kukosoa upinzani wakisema hauna mpango dhabiti wa maendeleo na badala yake unatumia muda mwingi kushambulia miradi ya Rais William Ruto bila kutoa mbadala. Tumpate mwanahabari wetu Ivy Nyaboke na mengi zaidi.
Katika harambee ya kanisa eneo la Tapsagoi, kaunti ya Uasin Gishu, mshauri wa Rais Farouk Kibet amezindua upya mashambulizi dhidi ya upinzani akisema hauna ajenda ya maana kwa Kenya. Ameongeza kuwa upinzani unachochea mgawanyiko wa kikanda na kusisitiza kuwa hauwezi kulinganishwa na mpango bora wa maendeleo wa Rais Ruto.
Ni kwa nini watu ya upinzani hawana ajenda ya Wakenya? Ajenda yao kubwa sana katika taifa la Kenya ni uchochezi, mlima, mteremko, pakafu. Sisi tunawaambia nchi lazima iende mbele ikiwa na umoja ya Wakenya.
Viongozi hao wamesema upinzani umejipanga kama kundi la wanasiasa wasio na mwelekeo wanaotaka kuwapotosha wananchi kwa maslahi yao binafsi ya kisiasa.
Nyinyi ni wakabila ama Wakenya? Mnapenda amani ama fujo? Wale hawana ajenda. Wanasema Kasongo must go. Nyinyi mnajua Kasongo ni nani? Sisi hatujui. Si mnajua William Ruto ndio president? Hii Kasongo wanasemanga ni nani? Wanasema must go. Iko kitu imeandikwa kwa kanisa must go. Yaani wangesema Ruto must go forward.
Kwa sasa serikali inasisitiza kuwa ajenda ya Rais Ruto inalenga kuboresha maisha ya wananchi kupitia miradi ya maendeleo, huku ikitaka United Opposition kuonyesha mpango mbadala badala ya kuishia malalamiko pekee. Nikiripotia Hubz Radio ni Ivy Nyaboke.
Na kwingineko ni kwamba wazazi 27 wamefungiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret baada ya kushindwa kumudu bili za matibabu. Jepleting Veit na kina cha taarifa hiyo.
Kina mama hao waliojifungua wamesalia hospitalini kwa kipindi cha hadi miezi 3, huku madeni yao yakikadiriwa kuwa kati ya shilingi 20,000 hadi nusu milioni.
Hata hatuna pampers, yani tunateseka. Watu sisi wasichana hata hatuna pads.
How old are you?
17 years aki, naomba usaidizi tutoke hapa. Hata tukiambia hao social worker, yani tunaomba hawa tu, lakini bado wanatutusi, wanatuambia mtabaki hapa.
Nikiwaulizia wanasema ati kama mtoto atoke NBU lakini malazi bado analala.
Uongozi wa hospitali hiyo umethibitisha kuwepo kwa changamoto za malipo na kusema baadhi ya wazazi pia hawana vitambulisho vyao. Daktari Philip Kirwa ndiye afisa mkuu mtendaji katika hospitali ya rufaa ya Moi.
But the main challenge, even with the many of the teenagers who are not able to benefit from that package, is because they have no birth certificate or any other means of identification. So it becomes a challenge for us to clear them or making sure and pay for them. So it's either they pay cash or those who are totally not able, then our credit committee reviews them and makes recommendation accordingly.
Hizi watoto wakigonjeka wameanza kurudishwa NBU na iko.
Hali hii imeibua mjadala mpana kuhusu haki ya wagonjwa na mzigo wa gharama za huduma za afya nchini.
Hapa ni wapi? Na mnataka aje? Mnataka aje?
Nikiripotia Hubz Radio, mimi ni Jepleting Faith.
Na katika taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto ametoa ahadi kwa wanariadha waliowakilisha Kenya katika mbio za riadha zilizofanyika huko Tokyo nchini Japan. Mwanahabari wetu Thomas Kiror anatupasha zaidi.
Rais Ruto siku ya Jumapili akitoa hotuba yake baada ya mashindano ya huko Tokyo nchini Japan, alipeana ahadi zake kwa wanariadha wa Kenya. Rais ameahidi kwamba yeyote aliyeshinda nishani ya dhahabu atajishindia milioni 3 kutoka shilingi 750,000 ya hapo awali. Aidha, Rais Ruto pia ameahidi nishani ya fedha milioni 2 kutoka shilingi 500,000 ya hapo awali, vilevile shilingi milioni 1 kwa mshindi wa nishani ya shaba, tofauti na hapo awali ambayo mshindi angepata shilingi 350,000.
We are going to review the rewards that are available to our sportsmen and women. We've done so in all the other sports, and so are we doing in athletics. You remember that initially, if you won gold, you would get 750,000. We have reviewed that now, that any gold medalist, as you come back from Tokyo, we are now going to give them a reward of 3 million shillings. And silver from 500,000 to 2 million. And bronze from 350,000 to 1 million.
Katika hotuba yake pia, Rais Ruto amewapongeza wanariadha hao kama vile Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na wengine kwa kupeperusha bendera ya taifa katika mbio hizo za Tokyo nchini Japan. Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Thomas Kiror.
Na kwingineko ni kwamba vyama vya walimu na walimu wa shule ya sekondari msingi wanazidi kushinikiza serikali kuweka mikakati watakazojisimamia wenyewe. Tumpate mwanahabari wetu Linda Kisia na mengi zaidi.
Walimu wa shule ya sekondari msingi wanataka usimamizi wao kuwa tofauti na zile za shule ya msingi na sekondari, wakisema kuna mkanganyiko kwa wingi na pia shule ya sekondari msingi haiwezi simamiwa ipasavyo na shule za msingi. Walimu katika kaunti ya Machakos wamekosoa utekelezaji wa sekondari msingi wakishinikiza mabadiliko, huku wakisema kuna mkanganyiko kwenye operesheni, michezo na hata shughuli za ziada masomoni.
Sisi walimu wa JSS tunataka kujitegemea, tupewe shule yetu tukae kama sisi. Mahoi watengenezewe shule yao waendelee huko. Sisi tunataka kujitegemea. Mogos au! Mogos power!
There is a lot of confusion, starting from the entire administration of these schools to how sports and co-curriculum activities are managed. This is affecting not only the teachers but also the learners.
Walimu hao wanalalamika kutuka mizigo ya kufunza masomo 45 kwa wiki huku shule za msingi wakifunza masomo 24 kwa wiki.
Hili jambo lina balaa, hata halieleweki. Sisi wenyewe pale hatujielewi, tuko wapi? Tuko shule msingi au tuko sekondari?
Malalamiko yameshuhudiwa katika kaunti za Embu, Kericho Na Uasin Gishu. Walimu hao wakitaka kuwa na bodi na vyama vyao na hata wametishia kugoma iwapo mahitaji yao hayatasikizwa.
Number three, as we ask for that, there are many issues that have been bedeviling JSS, primary schools.
That is the language we have right now. Autonomy for junior school, autonomy for junior school, autonomy it is.
Nikiripotia Hubs Radio, mimi ni Linda Kisia.
Kwingineko ni kwamba Wakenya wakiongozwa na viongozi wa kidini jijini Nairobi walikusanyika katika bustani la Uhuru Park wakiandamana na kukashifu mauaji yanayoendelea katika nchi ya Gaza. Tumpate mwanahabari wetu Collins Wasike na kina cha taarifa hiyo.
Mamia ya Wakenya wamejitokeza jijini Nairobi kwa maandamano ya amani kulaani mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo zaidi ya watu 65,000 wameripotiwa kuuawa kufuatia mashambulizi ya kijeshi ya Israel kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Waandamanaji hao wakiwemo wanaharakati wa haki za binadamu, viongozi wa dini na raia wa kawaida walikusanyika katika bustani la Uhuru Park kabla ya kuanza matembezi ya kulaani ukatili huo.
Today is not a religious concern. It is not even a concern for the people of Palestine alone. It is a concern for the entire planet. We say that all citizens across the world must be engaged in this cause. This is the single cause of our generation.
We are here to show our solidarity for Palestine. It is not okay for children to be bombed. This is the most documented genocide ever.
For the last almost 2 years, with hundreds of, thousands of people have been killed and people being starved to death. I think it pricks the concerns of humanity, that anyone with a bit of humanity in his soul should be able to express solidarity with the people of Gaza. So,
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe kama vile simama na Gaza, waliimba nyimbo za amani na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka. Mmoja wa viongozi wa maandamano hayo, Sheikh Abdi Hussein, alisema kimya cha dunia kinatia wasiwasi. Tunataka haki kwa watu wa Gaza na tunataka Kenya iseme wazi kuwa mauaji hayo hayabadiliki.
We are witnessing today the whole world is standing in solidarity out of the position of humanity for the suffering people of Palestine.
Collins Wasike nikiripotia Hubs Radio.
Na msikilizaji, tuungane na mwanahabari wetu Brad Mukopi na habari za biashara.
Naam, katika habari za biashara, kampuni ya umeme nchini Kenya Power sasa inatakiwa kuwalipa wateja wake kwa ajali, majeraha, kifo na usambazaji wa umeme duni. Wateja wanatakiwa kupiga ripoti kuhusu tatizo zote za umeme kabla ya siku 30 na kupata fidia zao kwa kabla ya miezi 12 ili waweze kupewa pesa hizo. Wizara ya Kawi pia imeidhinisha sheria hizo. Kwengineko, zaidi ya vijana 5,000 wameanza mafunzo ya kuanzisha biashara nchini. Wanatakiwa kupokea shilingi 50,000 kila mmoja kutoka kwa serikali. Hii ni mojawapo ya mbinu ambazo serikali inaweka ili kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Serikali ilielezea jinsi mbinu hii itakavyokuwa ya muhimu kwa vijana ili waweze kuanzisha biashara zao. Na hizo ndizo habari za biashara na Hubs Radio. Jina langu ni Brad Mukopi.
Na hapo ndipo tumehitimisha habari zetu za Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Asante sana msikilizaji wetu kwa kuungana nasi kutoka mwanzo hadi tamati. Zidi kutufuatilia katika tovuti zetu za Hubs Media na burudani za Hubs Radio. Mimi ni Gidion Ngeno, kuwa na wakati njema.
Hubs Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Hubs Radio, tuning good vibes.
Favorites.